Mungu akupe nguvu. Yeyote atakaye kugusa alipe, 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 alipe. Sasa umenielewa? Lakini umenielewa? Kila mtu Mungu amtembelee kivyake. Na yeyote atakaye kugusa baada ya meza ya Bwana, Mungu amtembelee kila mmoja. Mungu abishe kwa mlango wake yeye mwenyewe, sio kwa pamoja. Siku ile mwingine anashikwa na magonjwa ya mapafu ni yeye kivyake. Mwingine akishikwa na kifafa ni yeye kivyake. Mwingine anakufa na ajali ni hadi ulinzi wa Bwana ukuzi. Yu mwema Yesu moyoni. Mimi nataka ile generator ifanye kazi. Moyo. Wewe kimbia umwambie huyo mtu generator ifanye kazi, wache wewe. Angalia vile anakimbia kama mzee. Bwana Yesu asifiwe. Sikizeni wateule, nguvu za Mungu ni kweli, sikudanganyi, ni kweli, nimezionja nazijua, ni kweli. Nguvu za Mungu ni kweli kuliko jua. Jua linaweza kufunikwa na mawingu, lakini nguvu za Mungu hazifunikwi na chochote. Ni kweli, ni kweli, yaani ni kweli mpaka kuna vitu vingine siwezi kuweka hapa na zinaniwasha. Ha? Ni kweli nguvu za Mungu. Ndugu yangu, ukiwa na nguvu za Mungu unaweza kubaki peke yako kwenu na hakuna mchawi atakugusa. Hakuna yeyote atakayegusa, anapigwa pigo hajawahi ona. Wewe hujui kwa nini mimi watu wananiita mchawi, wananiita devil worshiper. Wewe hujui. Nitakwambia next week. Lakini sikufichi. Ukiniguza utalia. Nadhani leo nimewambia mara ya kwanza. Ukiniguza, hata mtu akikufanyia mpango tu uniguze bila utalia. Na mimi najua hakuna mtu amewahi guza maisha yangu akaishi maisha yake. Never, sijawahi ona. Hata ukiniambia pastor toa microphone nikuhesabie, unihesabie, nitaanza pa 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 pa. Kwa hii meza ya Bwana, hata kama wewe si mwanangu wa kiroho, nitaomba Mungu upate hiyo neema. Yeyote anayekutafuta apitie machozi mpaka aachane na hizo vitu. In the presence of the Lord, kaa katika uwepo wa Mungu, tulia hapo tu. Haina hasara, ni faida. Haina hasara. Hey. Ati wachawi, kwani hawajui jina inaanza na EZEKIEL? Hawajui, hawaioni? Mi wachawi washaniroga mpaka wakaingia kwenye mtandao, kwenye YouTube, mpaka wakachukua washirika wengine hapa wanawaendea. Hata hiyo si ugonjwa, kidole, hata uoni haya. Si unaona wengine wagonjwa wako kule. Hiyo si ugonjwa, nenda ukule sima itanyooka tu. Kidole inamaanisha ukuli sima. Bwana Yesu asifiwe.
Mahali hao wachawi walienda mimi sijui. Kwa hii meza ya Bwana ninaomba kitu kimoja. Mungu akupe nguvu katika hayo maombi. Alafu hata kama ni babako ndio mchawi, Mungu afanye kitu huyo mzee either. Mbona unaniangalia hivi? Huyo dada amepanua macho mpaka nikashindwa kusema. Wanasema nini? Ha? Nini? Dadangu asiwezi. Dada hataki kuniangalia, asiwezi. Yeye mwenyewe kama ni mchawi, aache uchawi. Maana huwezi kutafuta madhabahu ya uchawi unizae na uchawi, unitese na uchawi. Hapana, mwingine aende, mwingine aishi. Amen. Na kama huyo mwingine anaenda na wewe unaishi, basi na nyota yako ianze kung'aa. Jenga majumba ya maana nyumbani, familia ikombolewe, angalau watu waolewe na wazae, waoe na wazae, wanunue magari, angalau kuwe na jina nyumbani. Salimia watu watatu, muulize babako ni nani na mamako ni nani. Mwambie wiki ijayo siku nzuri. Mimi sikudanganyi, wiki ijayo siku nzuri. Hata kama wako saba na wewe ni mmoja. Wengine watalazwa, wengine watapotea. Ukija baada ya meza ya Bwana nakwambia ulikuja meza ya Bwana, basi Mungu ashafanya kazi yake. Wachawi wengine walazwe, wengine wapotee wasionekane, wengine wagongwe na magari. Hey! Muuliza mwenzako, unapendea mchawi nini? Angalau uanze kuishi maisha yako. Wengine mnaelekea kuexpire na hakuna kitu uko nayo. Aliyekuroga ni jirani yako. Mungu akupe nguvu kwa hizo siku 12. Ahame na ujenge msingi wa nyumba. Ahame ushike mimba na uzae. Ahame uolewe na uolewe. Meza ya Bwana usije na mtu, njoo peke yako. Meza ya Bwana njoo peke. Meza ya Bwana njoo peke. Kama umebarikiwa, ubarikiwe kivyako. Uinuliwe kivyako. Kipawa kivyako. Kibali wewe unafikiria James alinizaa peke yangu? Tuko 6. 6. Na unajua haka kembamba tu. Kuna wengine hata wako na tumbo. We are 6. Utabarikiwa mpaka ujiulize kwa nini nilichelewa kuona hizi baraka. Utafunguliwa mpaka ujiulize kwani Mungu alikuwa wapi? Hakuna kitu kizuri kama kukaa na Mungu hivi. Alafu ni siku 12 peke yake. Imagine mimi, huu ni mwaka wangu wa 10 na ngapi? 14. Nikiwa nakaa na Mungu. Kuna umbea unaniwasha nikupe, lakini siwezi nikaipeana kwa microphone. Siku nyingine.
Tukutane meza ya Bwana. Ukikaa uweponi pa Mungu, si kwamba hautakuwa na maadui, lakini wataondolewa mmoja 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 mmoja. Musa anaambia Waisraeli, hawa wa Misri mnaowaona hamutawaona tena. Wote walizama baharini siku ngapi? Siku ngapi? Wataondolewa mmoja mmoja mpaka ujiulize, Mungu ni mimi? Ukiona nimeshika break ni ile umbea inaniwasha, lakini bado siwezi kupea. Nilikuwa namuelezea mtu kile ambacho Mungu amenifanyia last week, akaniuliza, Pastor, unaongea ukweli ama unasema tu mambo yako? Naambia mimi sisemi mambo yangu, naongea ukweli. Usiwahi chelewa wala kukosa wakati watu wanaenda uweponi pa Mungu. Unapokula mwili wa Yesu, damu ya Yesu Kristo, unapona ndio na unakombolewa. Lakini when God's power comes into you, whoever touches you touches God himself. Maandiko nasema wewe ni mboni ya jicho la nani? La Mungu. Whoever touches you anafanya makosa makubwa. Ukisikia naongea hivyo, nimeweka mafumbo makali hapo. Nipeane umbea na wapi? Sikilizeni ndugu yangu, Mungu hanywi chai kwa nyumba ya mtu. Na saa zile umeingia katika maombi, mtu yeyote aendaye kwa mganga, kwa mchawi, kwa mrogi, mtu aliye na picha yako, nguo yako, labda.